Are you vying for MCA in Gitothua Ward?
Ah,
Hivi. Are you a leader ama are you a politician?
One of the biggest concert ever in Gitothua.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It is your girl Nishy Trizzy, back again with an interesting video kama kawaida. To my returning subscribers, nawapenda sana, and to the new subscribers, welcome to the family. Tunasema kwa Nishy Trizzy ndio kuna bamba zaidi, guys. So today I have an amazing person in my channel. Yeah, amazing, a friend, a bro, a person nimekuwa nikitafuta lakini at least leo nimempata so that we may have a conversation and use my brother to you, si ndio? So in 1 2 3, welcome my brother. Hi.
Hi, hi.
Ukoaje?
Niko poa sana, Nishi.
Uko salama?
Kabisa.
Eh, umetutupa.
Ah, sijawatupa kwa ubaya. Ni shughuli za hapa na pale kama mwanaume.
Umetutupa sana, by the way.
But nimerudi.
Umerudi?
Nilikwambia nitarudi.
Utarudi.
Sasa nimerudi.
Welcome back.
Asante.
Feel at home. Na mbona unakaa umechoka hivyo? Kwani umetoka shughuli mingi mingi?
Unajua mwanaume mambo ni mengi. Masaa ndio machache. So but sijachoka sana. I think tutavibe.
So guys, to the new subscribers, I know you're wondering who is Felix and who is this brother that I'm saying is my brother. So I want him to introduce himself to you guys, to the new subscribers. Ndio? So go tuambie, who is Felix?
So first, thank you, Nishi, kwa kunikaribisha tena.
Yes.
I think this is the second time I'm coming here.
Yes, it is.
And I promised that I'll be back. And today I'm honored to be back again. So as you have heard, my name is Felix Otieno Onyango, but people knows me as MC Felix.
MC Felix.
So I mean mwanabiashara. I do events, number one. I sell lands. And hizo zingine ni za hapa na pale.
Hapa na pale.
And I'm in politics. And mostly I do community work. We support people hapa na pale. And today I'm grateful that we are also going to have a conversation based on what we do in the community.
Yes.
Asante.
Karibu. I want to ask this question because you were ignoring me last time we were having a conversation.
Yes.
And you are ulikuwa unapotelea question sana. So because we are in a new year, let me ask you this question. Are you vying for MCA in Gitothua Ward? Watu wa Gitothua nakusikia wako hivi, wako hivi.
I think that's a good question. And many people have asked me about whether I'm vying for the seat of the MCA. And maybe to answer that question clearly and precisely, because I know so many people are watching. You remember last time you asked me the same question whether I'm vying, and I refused to answer it, and I was very neutral about it. Because I said, Nishi, there's a difference between being popular and knowing the interest of the people that you want to lead. You can say you want to vie, but you don't know the interest of the people that you want to lead. Nini wanataka. So I said this, rather than going on public and saying that I want to be the MCA, I want to be the MP or the governor, I have to do my own research first and know what are the needs of these people. Because, for example, Nishi, there's someone who is in Dubai right now, and he has already announced that he's going to be the MCA of Gitothua, but he doesn't live here. So that shows you what? This person doesn't understand the interest of the youth, the men or the women, or even our senior citizen. So who are you going to lead, or how are you going to lead when you don't understand them? You first have to understand these people. That is now when you now come and say you want to vie as the MCA or the MP. Because by announcing that you want to vie for a certain position, it's only take an hour or even a minute. I can just go to my Facebook account and say, me as Felix Otieno, I'll be vying for the MCA seat. But what am I going to do to these people? And whatever you're going to do, you must understand and know or have the solution for that thing that you're going to do to them. But you can't just say, I'm going to be the MCA. I know in the public is out there that I'm going to vie, but I said I will announce or say it in public once I've known What are the interests of the people. And that's why I've been doing research, so that when I'm coming out, I have the solution for their problems. Yes.
That's nice. So watu walikuwa wanauliza hapo hivyo kwa comment section, are you vying for the seat? Ndio hiyo sasa amejibu.
Another thing to add on that, Nishi, election is about one year and 8 months. We still have time. And even if it was for nomination, personally, I'm a member of DCP. Even if it was for nomination, we still have 1 year, 4 months. We still have time. There are people who have not even, they are willing to vie, but they are not even announced or come to the public to say they are going to for that seat. There are people that are ndio wanajitokeza. Sasa kama mimi sahii mnaniona na kuna wenye hajajitokeza, hao nao mtasema aje? So wacha kwanza tufanyie watu kazi, then hiyo time ikifika tuta announce, kila mtu atapeana report card yake. And this is what I said. Before nikuje kwa watu niwaambie I want to vie for the MCA, let people judge me based on what I've done to the community. Because so many people have come with promises. Nikiingia nitafanya, nikiingia nitafanya hii. But wakiingia wanafanya vitu zingine. Unaona? So I want people to judge me based on what I've been doing, what I've done to the youths, what I've done to the senior citizen, what I've done within the community. Then now they can have a projection on what they should expect from me going forward as their leader. So being announcing that, pronouncing that I'll be the MCA is just a 1 minute thing. Yes.
I'll ask you this question.
Yes.
Okay. So because you have been in the politics, like for almost like how many years?
First, Nishi, I vied for the MCA seat in 2017.
I didn't even know about that.
I vied for the MCA seat in 2017 and I was only 22 years. So you can guess my age right now. So even if I'll be vying, I'll be coming back with an, let's say, nakuja nikiwa na moto ya 7 years. Unaona? Because 2022 I decided not to and to support a friend of mine mwenye sasa ako. Na sasa huku nakuwa ni one term, hainanga term mbili. So even me, even if I'll be coming to compete with others, nitakuwa na compete na wale wenye wanakuja, si mwenye amekalia, unajua the funny thing with Gitothua is one, eh? Nishi. In Gitothua, we always know who is going home, but we don't know who will be getting that seat. Yani tunakuwa tumeshajua mwenye anaenda home. Hata ulize mtu atakwambia ule ndiye anaenda, lakini mwenye anakalianga tujui. So even me, I'm just doing my own activities as I compete with those people who will come up. And the other aspirant will be vying for the same seat if I will vie. Yes.
So let me ask you a question, kwa sababu ushanijibu already what I wanted you to jibu me. So let me ask you a question.
Yeah.
This is rating yourself. Sawa. So I want you to tell me, ukijiangalia hivi, are you a leader ama are you a politician?
I'm a leader.
What can you verify you're a leader with?
Yes, I can verify based on what I've done. Number one, I've been linking people with opportunities, especially on the jobs. Right now, I've directly and indirectly connected more than 100 people to job opportunity. And those job opportunities that I'm always getting, I don't get them out of bribing people. It is out of the talk or how I converse with someone. Nishi, I have a group that is called a WhatsApp group that is called Friends of MC Felix. And what I've done with that group, I've gone to these companies and even from my friends, the supervisors, the managers, they are in that group. And one thing that I always advocate for is that when they have the opportunity in their company, at least they post them on that WhatsApp group so that those people who are jobless, especially our youths, can connect through those opportunities. And that is one of the things that I've done. Number two, no, usually or mostly I've worked with the single mothers because, Nishi, I've gone to these houses. These single mothers are really suffering, especially the, how can I call them? Hawa wadogo, Age of maybe 25 to 30, because they have small kids.
Wadogo, eh?
Na their hustle is majorly on hand to mouth. Unaona? So huyu msee, huyu mama unapata ameenda kutafuta kibarua, amefua, amepata 400.
Hii 400 ndio nyumba, ndio chakula, ndio mtoto. Even paying for house rent is a problem. So what I always do, because even gava hata kaa inajaribu, iwezi patia kila mtu kazi. So what are we doing as communal people or people from the community or leaders from the community? We have different networks. Nishi, let me tell you, most of our leaders who always come to find Gitothua, for example, they always say, "Nikiingia kwa kiti, nitakuconnect na Tatu City, nitaconnect na sijui kampuni gani, nitaconnect na hizi kampuni." Who told you that you only have to work from maybe from companies from Tatu City? We have private companies like schools, we have churches, we have private hospital. Kwani wenye wanafanya pale kazi si wameajiriwa, si ndio? And they are earning, even some of them are earning much money or more money, more than people that have been employed in those company. So what I do, I've built a strong relationship with people that own schools in Gitothua. I know you'll find like a school I've employed, they have teachers, they have people who are doing cleaning. Unaona? So mama akipata, nikitoa mama hapa nimpeleke afanye kazi ya usafi, hata kama nalipwa hiyo 300, I'm very sure watoto wake watalala njaa na nyumba yake itafungwa. So those are some of the things that I've been doing, especially for the single mothers ambao mimi na work now. Recently, I was given by Tatu Chapel Church. They had a conference and we gave almost 31 women job opportunity. And they worked for one month. Mtu anaingisha 400, Nishi. Na hii ni kazi anaingia saa 9. Kazi ni kupeana flyers. You know I'm also a marketer and I know how it work, eh? Or I understand it better. Anaenda anapeana flyers, anazunguka huku, jioni ameandikiwa 400. Huyu mtu akiingia kwa nyumba, si ako na unga? Si mtoto hata kama ni shule ataweza kulipa. So yangu si siasa, and that's why I've never posted. Actually, this is the first time I'm answering on that or I'm talking about it. I've never mentioned it anywhere because me, I'm not someone mwenye ataenda kupost kwa social media, "I've done this, I've done this." Hapana. Secondly, with my job as an MC has really connected me with so many people and people with high profile. And with my good relationship with them, it has also enabled me also to create opportunity for other people. You get it? And one thing I always advocate for people that are looking for a job, number one is discipline. Because if I connect you or I recommend you to a place, I expect good feedback. That the person that you recommended to us have done this A, B, C, D in a positive way. And hakukosangi wale wabaya. And I also encourage youth, ukipelekwa kazi, please do. You know, some of our youths are very choosy. They want a job, but ukishawapeleka hiyo kazi, tena wanachagua, "Mi sikuwa nataka hii." Unaona? But kazi ni kazi, venye nasikiaga wengine wakisema. So me, what I do, I just connect people to opportunity. Mwenye anataka kufanya afanye, mwenye haezi haezi. Mwenye haezi haezi na ama aache. So those are some of the things that I've been doing, Nishi. Number two or number three, I've been an advocate for youths and I've been doing so many activities for youths, especially on sports. Tumekuwa tukitafutia hizi team. Wacha nikwambie, Nishi, we have communal teams in Gitothua. I've been helping maybe hata kufacilitate transport. Juu wanaenda kucheza game, wanacheza ligi na wanachezea mbali. So unapata hizi teams zina struggle sana kulipa ligi, number one. Number two, they are struggling for transport. Let me tell you, every Sunday I receive not more than 3 to 4 calls from different teams. They want your support. You get it? The other time we went to Moshana, we paid their whole entire league fee, 10,000. At the same time, I had lobby for uniform for them. Kwa sababu ni team za community, but they are struggling. The other team in BTL tuliwatafutia balls na viatu. You know viatu moja ni pesa ngapi? 2500. We bought like 8 pairs. It is not something that is very easy. And let me tell you, Nishi, what I've been doing. Mi sinanga pesa. Let me make that one clear. Mi sinanga do. What I do, I connect people with the people that has money. You get it?
Yeah.
Because I know them. I've worked for them as an MC. So whenever I get an opportunity as an MC, tunajenga urafiki. Tukijenga urafiki, mi nakuja nakwambia hii hawa watu wangu wako na hii shida.
Wewe ukienda huko upate usaidike, si wewe uendelee na maisha.
Yeah.
So that's what I've been doing. Yeah.
That's nice. So, venye umeguzilia MC and MCA zina nini kidogo, so tuende kwa MC kidogo. So, I have seen you support the young people wenye hawajiwezi, maybe with burial arrangements, nini, ceremonies za wedding, kama ni ruracio, you're there. So let me ask you a question. Will you still be doing MC when you vie? If you're gonna vie, will you still be doing MC? Let me just ask you that question.
That's a good question, Nishy.
Uh-huh.
Let me answer it this way. Mara mingi you'll see me in so many funerals and in so many burials. Even not about even the funerals. Tumesaidia watu wengi wagonjwa. If you go to Maslate Hospital, they always call me, mtu ako hapa amekwama. And the reason why I always do that, Nishy, I will give you two experiences. When my father died, my mom alikuwa anaishi tu hapa hapa hapa. Babangu alizikwa na kabox. Sawa, na kabox. Na hakuna mtu mwenye alikuwa karibu na my mom. So I felt that pain, nikajiuliza, huyu ni babangu mzazi. Na nilifeel uchungu ya watu kutokuwa karibu na wewe. And it gave me an experience that wakati unafiwa, you need people around you. And that's why nikasema mimi, kwa sababu I've gone through the experience when my dad alipass. Sisi kwetu babangu hata akikufa hakukupikwa. Hata hakukuwa na tent, watu walikaa chini ya miti na akazikwa by saa 5, saa 6 kwa sababu ni umaskini. So I said, time mimi nikiona mtu amefiwa, I'll always be there hata kama I'm offering nothing. But because God amenibariki na hii MC zangu na sound. You know, when I was buying this sound, Nishy, we had a challenge in Gitothua. There's a time kulikuwa na matanga kubwa ya askari mmoja alikufa hapa. We had to go kutafuta sound Ruiru. Juu Gitothua hakuna sound. Zile sound zenye ziko ni za kanisa. Na kanisa inakuambia sisi tuko na service. And there is nothing you can do about that because they are right. And the person who gave us that sound charged us around 20,000 for one day, Nishy. Sasa nikasema I will sacrifice myself. At least ninunue speaker moja iwe inasaidia kijiji. You get it? And that's why when you go everywhere in Gitothua, you'll always see sound imeandikwa MC Felix. That is a promise something that I promised myself that I will buy for the community. And sometimes mimi kama ni ruracio, hiyo ndio nakulipishanga. But kama ni burial, we charge a small fee. Na kuna zingine unaendanga unaangalia unaona hapa hii hata hii upeane tu bure. Hata kama utaenda coast. Una get? So nikasema mimi nitakuwa naenda place yote, but kama ni mambo ya kijiji, MC ni mdomo yangu. You don't need to pay me. Kama ni matanga ama ni mazishi, I will MC for free. And this is not something that I started recently. I've been doing MC here for the last 10 years without a pay. But nikienda nje ya Gitothua sasa ni biashara. Because I said leo hii naweza kuwa nimebarikiwa na hiyo sound. Na pia leo hii mtu anaweza kuwa na shida. Kesho ni mimi nitakuwa na shida. What if watu wa Gitothua niambie, "Felix, wewe umeishi kutucharge sound. Hata wewe tutakucharge." Cause hujui ya kesho. So saidia leo ndio hata wewe kesho usaidiwe.
Yeah, true.
Lakini the most important thing, help from your heart. Let it be something that is passionate from you. So si atufanye watu waone. I bought those sound so that at least partially it can also help the community. That's why I bought it. Na mimi nilisema nitakuwa naenda hata kama nitakuwa na ule mama mwenye ako chini, huyo ndio nitasimama na yeye. Hatuendangi zote. Kuna matajiri ukienda hata huwezi fanya kitu. Tumeenda zingine unapata matajiri wamejipanga. But I know from my heart there is that one person mwenye hana mtu at all, at all, at all. And I said, mimi kama una, just call me. I will come and I will support you. And that's the reason, Nishy, I formed those groups, especially that Friends of MC Felix. Nikaeka watu wote pale.
So that kukiwa na shida, we raise it from that platform. Then tunakuja tunakusaidia. And you have seen we have helped so many families wenye hawajiwezi. Unakuja unapata mtu for example alikufa Wednesday. Inafika Thursday ama Friday hakuna kitu yote imepangwa. So when we come with that team, we support the family. You get it? So that's why I said that. Number two about it, as I finish that point. Nishi, tumekuwa na shida hapa Gitothua. Unapata Nishi, unaweza kuwa mgonjwa. You are only asking for 50 bob or 100 bob from these leaders. And they are not going to give it to you. But the moment you die, they will come with the tent, they will come with 10,000, they will give even watapeana hadi gari ya kukuzindikisha kukuzika. And that's how the hypocrisy yenye tuko nayo na viongozi wetu. Nishi, an example. Tulienda, I attended a certain harambee ya watu wa Redlands. Mama mwingine aliniuliza swali, "Felix, mmekuja kusupport ndio." Though she was speaking in tongues. "Mmekuja kusupport ndio. But nilipowapigia simu, nikapigia kiongozi wangu anisaidie na 500 nipeleke mzee wangu hospitali kufanya check up. Na huyo kiongozi hakushika simu yangu, hakureply. Na hata nikipigianga, hata wakati niliweza kufanikiwa kwenda hospitali, he has never responded. But now mzee wangu amekufa. Saa hizi mmekuja hapa mmeniletea tent, ndio hii iko hapa. Na saa hii mnapiga hapa, mmeshika microphone, mmeniletea 10,000. Na bado mmepangia venye kwa watu, venye gari itabeba watu wangu kwenda, watu wenu ama raia kwenda kuzika mzee wa. Now ungenipea ile 500, maybe ningesave maisha ya bwanangu. But now ni kama umekuja kunichekelea." And that's why Nishi unaonanga nikiwa kila mahali, because these people, I meet them at their home, we talk, we converse, and we have all kind of discussion. They always tell me their problems. And I always say, whatever I can, any challenge that is there that I can come up with a solution, I'll always offer. If I can't, I'll always extend my request to the other offices wenye wanaweza saidia.
Okay.
Yeah.
So it is the leaders who have the problem, ama it's the advisors who have the problem? Like, what's happening in the community?
I can say this. Number one, as I said earlier, our leaders, when they are looking for this seat, maybe I think there are other forces that always drive them. Maybe watu wawili watatu walikaa chini wakikunywa pombe ama wakipiga jaba, wakamwambia, "Wewe unaweza simama." But hawakuenda ground kusikiza shida ya watu ni nini. So unapata when maybe mtu amebahatika kaingia kwa kiti, then si anakuwa surrounded na watu. Wale wenye wamsurround, they will always tell him what he want to hear. Ah, ground iko sawa, wamama wanasema uko sawa, you get it? So anakuwa anafungwa na ile maneno yenye wale watu wanasema pale. So me, I think the best solution is, as much as we love those advisors, some of them will mislead you so that they earn from you. Watakwambia ground iko sawa ndio wapee punch ama wapee hiyo thao. But wewe mwenyewe as a leader, if you don't go back to the ground, usikize watu wa BTL walinipatia kura, lakini juu niko na representative hapo wananiambia, "Oh, barabara ziko sawa." Mimi wacha niende kwa hiyo ground nione kama barabara ziko sawa. You get it?
Yeah.
You go back to the foundation. Not, you don't have to just to listen to the advisor on everything. Just go back to the foundation, kwa sababu wakati ulikuwa utafuta kura ulikuwa kwa wale watu, but the moment umeipata sasa, hawa watu wamekuzingira. So mara mingi those advisors pia they have their own personal interest. I can tell you, for example, Nisha, I know of a certain leader here in Gitothua. Kwa mfano in BTL, the people that are representing in the committee, they have always represented their interest, not the interest of their people. If you come even to the larger Gitothua, people who are there, they represent their own interest, or they are representing the interest of their friends, not the interest of the larger community or the people of Gitothua at large. So you find this leader, by the time he's now realizing that the time is up, we are going for another election, it's already late. So by the time akuje kufuatilia huku, ground ilishaenda kitambo. And that's what normally happen to the other leaders. Ndio maana unaonanga tunanga two term, sawa na one term. So I said before hiyo one term na two term ifike, wacha nijue kwanza shida iko wapi. Yes.
Okay, Nice. So, there is this question so many people has been asking, watu wa community. So, kuna zile mashida ziu nini ziu kwa community, sawa? And what are those problems zenye wewe mwenyewe umeona na uko like, you know what, this is what I'm supposed to do if I vie for MCA? Those three problems, three.
Three. Number one, these people want someone who is very close to them. And being close, Nishi, unless you created a foundation that wewe chenye wewe unatakaga the only, how can I put it, your language with the people is money. They will always stay to believe wewe wakikuona ni do. But uki create a narrative that when they see you, they see a solution, they will always believe wakikuona kuna solution kwako. So shida ni nyingi. Na nikasema number one, these people want someone that is very close to them and they can share with them their problems. These people want someone that can listen to them. Nishi, saa zingine hata daktari anajua tu wewe unaenda kukufa ukiwa mgonjwa, but hata kuambia atakupea hopes. So kuna challenges zenye hawa watu wanataka mtu mwenye wanaweza address kwao. So when you are absent, they feel like they are lonely, they are on their own. Hizi challenges hata ukiwa kiongozi, you can't solve all of them, but at least be there when these challenges arise. Ndio watakuwa wanasema at least tuliambianga Nishi. Sasa kwa mfano Nishi, hapa prisons stima ilipotea a whole one month. A whole one month. And you know prison is the CBD of Gitothua. That is where most of the businesses ziko located. Stima imepotea one month. Stima kupotea imaanishi ni giza. Inamaanisha ule mtu wa kinyozi hatafungua. Ule mama anauza kuku na ako na fridge hataweza. Kama kuna mtu anako na supermarket atakuwa amefunga kama kuna mtu anatumia mashini. Unaelewana? At the same time, kama ukijua stima ikipotea ni uizi. Kwa sababu sasa kuna darkness. Kiongozi wao anapost kwa mtandao ati stima imepotea na anaomba watu wa Kenya Power warudishe stima. Na yuko kwa ground, anapanda ndege anaenda Mombasa the same same day. Na stima imepotea huku one month. Now you can see the consequences za kukosa stima within Gitothua ama prisons. Nimekutajia hao watu wa vinyozi, nimekutajia ule mama wa kuku, watu wa salon hawezi fanya kazi. So biashara zimekwama. Sasa wewe kama yuko pale, nani ata address issues za hao watu? Hakuna. And that's why that day mimi niliongoza maandamano na siogopangi kusema, nilisema watu wa biashara wote wafunge. Tukafunga, tukaweka maandamano mpaka Kenya Power, mpaka tukaletewa transformer hii unaona hapa. You get it? Now these people want someone mwenye wakiwa na issue zao wanaweza pelekea shida zao. But if you are not there, it's like a parent mwenye amezaa na yuko pale for their kid or for her kids. Watu hiyo wataishi tu kivyao. So by the time now you come unawarudisha, watoto walishapotea. So the same thing that also happened with leadership. So hiyo ndio kitu mimi nasema concern ya watu, na mtu mwenye ukisema pia unajaribu kutenda. Usikuwa unasema kufurahisha. Ya, hii shida ni hii siwa. Tutatengeneza. Nipatie 2 weeks. 2 weeks inafika inakuwa ni PR. Yeah.
So kuna story na, okay, let me guzilia kidogo. Story na drugs, venye vijana wako na nini wamepotea huku hivi nje kwa sababu ya drugs. How can you address that issue?
Number one, lazima tuangalie Nishi nini na lead kwa vijana kuingia kwa drugs. Sawa, lazima tuangalie hizo vitu. Na mostly these are some of the challenges that affect youth, na inakuja na lead even when this youth now transform to the senior citizen. Na hizi vitu zinaletwa na lack of jobs. I know we can't employ everyone.
Everyone, yeah.
And me, I'll say what I do. Number one, vijana wanamaliza form 4, hana kazi, anaingia hizi kazi kwa hapa, ziko hapa mtaani. Na pale kuna bad influence na pia kuna positive influence. I've seen vijana, for example, hii barabara yetu ya Eastern Bypass, we have youths like Diesel, they are doing good job. Tuko na Odheka, they are doing good job. Tuko na vijana pale Raunda, they are doing good jobs. And me, what I've always been doing, me I promote their business. Kwa mfano, vijana wa Raunda, Naulizanga mnafanyanga kazi gani na mnatumia nini?
Mm. Mm.
So kama hii kazi yenu yenye hizi vitu mnatumia inawaletea shilingi 3, let me add something on it so that ikanaweza letea shilingi zingine 3 extra, unakuwa na shilingi 6.
Mm. Mm. Mm.
For example, when I visited Raunda, waliniambia challenge yao ni vijiko, kwa sababu vijana wanamaliza shule Nishi, wanaenda kukaa pale, hawana kazi.
Mm. Mhm. Mm.
So niliwauliza nini tunaweza fanyia vijana wenye hawana kazi, wakaniambia hapa tukiongezewa vijiko, hii kijiko lori ikipita uende ushukishe, unalipwa so 3 na kijiko unalipia 50.
Mm. 50. Mm.
So tukasema basi what do we do? Niliongezea vijiko zingine so that ule kijana mwenye ako pale idle aende achukue kijiko aende nayo kazi.
Mhm. Mm.
Hii 50 bob inaingia kwa sacco ya vijana ya hiyo youth group.
Oh.
Wanajipromote nayo, na ule kijana atakuwa ameearn 250 kwa lori moja.
Mhm. Mm.
In case siku ikuwe mzuri apate trip tatu, huyu kijana ako na 750.
Mm. Mhm.
Na hata siku ikuwa mbaya ende mbili, ako na 500.
Mm.
Na hii 500 bado 100 imeingia kwa sacco yao ama kwa youth group yao.
Mm.
So wana grow na kijana pia na grow.
Mm.
Tukaenda pale na watu wa kao shamba, wakaniambia, "Felix, sisi tuko na shida moja, pipe tunatumia ni fupi."
Mm. Mm.
Kumaanisha nini? Zile gari tunaweza osha right now ni gari zetu tunaosha za 200 ama 150 ama tuktuk.
Mhm.
So nikauliza, what can you do, what can we do ndio hii pesa yenu yenye mna collect iweze kuongezeka? So wakaniambia hii pipe tunatumia juu ni kafupi, tukiweza pata pipe refu inaweza kuwa poa, juu sasa tutaanza kuosha malori na mabasi.
Mhm. Mm.
So what I do, or what I did, I lobbied from friends, tukabuy ile hydraulic pipe.
Mm.
Sasa saizi wanaweza osha malori from 200 to 1000.
Wow, that's Mm.
You get it? Wanaosha mabasi from 200 to now 1500.
Mhm.
So unaona ile revenue yenye walikuwa na collect ama ile pesa walikuwa na collect daily imeongezeka. At the same time pia ime attract other customers.
Mhm.
So hiyo ndio vitu zetu tumeweza kuwafanyia, na through that pia vijana wengine wameweza kupata makazi pale.
Mm.
Sasa kazi inakuwa mingi, kwa sababu kama ulikuwa unaosha tuktuk ukiwa mmoja na basi imekuja, lazima mtaosha watano.
Mm.
Si tumeongeza vijana sasa? Na vijana kama tulikuwa na watu 10 hawana kazi, at least tumebakisha watu watano.
Mm.
We also look for other alternative or other spaces yenye wanaweza ingia, but hao wengine wako job.
Mm.
Yeah.
So I have a question here from one of the community. Oh, so anauliza, what is that one thing? She's called Imani. So she's asking, what is that one thing most of the politicians lie about? One thing.
One thing.
Eh.
Number one, tutatenga na tumeweka.
Tutatenga na tumeweka.
Na tumeweka hiyo wanadanganya sana.
Ehe.
Na wanasiasa hudanganya vitu mingi, but pia ni blame raia.
Ehe. Mhm.
Raia ndio wanafanyanga wadanganywe, and that's why I said, Nishi, I don't want just to appear to the people.
Mm.
When you appear to the people, you'll have to lie because they don't have something to refer to you.
Mm. Uh-huh.
You know, when you go to apply for a job, you'll go with your CV.
Mm. Mm. Mhm.
You get it?
Yeah.
But kama ni kazi ya kibarua,
Mm.
unaaminika tu. Wana juu ni kazi ya siku moja, wanasema ah, ni mjengo, ingia hapo, mawe ikikubonda kumaanisha huna XP.
Mm. Mm.
But leadership pia ni the same.
Mm.
Wakati watu wengi kama sasa sahii hapa Gitothua right now, maybe watu wanajua mwenye amekalia, na maybe sahii wameanza kuongelea mambo ya Felix kidogo, oh, Felix hivyo, si ni sawa?
Mm. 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 Mm.
Lakini bado expect watu wengine watakuja.
Uh-huh.
But what I said, wacha kama tutasema tunakuja sisi wote, tuweke kwa meza, tuulizwe, wewe unasema utatenga, utafanya, tuambie kwanza umefanya nini?
Mhm. Mhm. Mm.
Wewe umekuwa kwa hii kiti, umefanya nini?
Mm. Mm.
Na wewe kama ni wewe Felix, umekuwa ukifanya nini pia wewe?
Mm.
Unanielewa?
Yeah.
Hiyo ndio nilisema. Kwa sababu Nishi, let me tell you, and I want to assure you this.
Mm. Mm.
Hata kama sijaomba hiyo kiti officially, but whatever I've done personally as Felix, you can't compare me with the first MCA, the second MCA, and the third MCA before they got into those seats.
Mm. Yeah. Mhm.
I know what they have done before wapate viti.
Mm. Mm.
And you compare my achievement and from what and what they have done in the past, they are not the same.
Mm. Mhm. Mm.
I can tell you.
Mm.
Hata kama time haijafika, but nimewashinda.
Mm.
So mi nilisema tu time ikifika, kama nitasema nasimama officially, Let now people judge me from my past.
Mm.
Yes.
Okay, so I have another question from Gian. Hey, Gian amekuamulia, hii ni moto. So, how will you handle criticism from youths who feel politicians never deliver?
Politician never deliver. That one still go back to my previous answer. Politician never deliver because number one, I said this, and there's a question that I don't know whether we'll ask, but let me answer it. You talk about criticism. My number one criticism is I'm a Luo. And I said this, wengine wanatafuta kura. People are looking for votes out here. Me, I'm looking for friendship. Mi natafuta urafiki. And I say this, I didn't choose to be born in Gitothua. Nimezaliwa hapa, nimesomea hapa, kila kitu yangu ni hapa. Hata we Nishi hukuchagua kuzaliwa hapa. Ungekuwa unataka kuchagua ungezaliwa Karen. You get it? Even our director here angekuwa anataka kuchagua angezaliwa maybe Runda huko.
Kileleshwa.
Wewe huchaguangi mahali huko.
Kweli.
But maybe there's a reason for me to be born here. Because Nishi nikisema tu nimehama Gitothua mara tatu, nimejipata nimerudi tu. And whatever I've done in Gitothua or what Gitothua has done to me, you can't compare with whatever have happened outside Gitothua. Huku nimefanya vitu mingi sana na Gitothua imenifanyia vitu mingi. You get it? So mambo ya wengine kudanganya ama kufanya nini, mi naweza omba raia pia ifanyange utafiti vizuri kabla ichague mtu. Usichague mtu kwa sababu ya 200. 200 utapewa na utakula. But angalia huyu mtu ni nini iko ndani yake yenye kando na yale yote tunaambiwa, mi naweza saidikia. Si ati useme tu, "Ah, nani ako anatupeanga soo 5, mwingine anatupeanga soo 2." Lakini huyu mtu mwenye anaingia na soo 5 ni mzuri pia, soo 5 anaweza kuwa sawa. But akiingia, huyu mtu most likely hatafanya kazi kwa sababu lazima arudishe pesa yake. And Nishi, something that I've noticed, maybe nikiongezea as part of your question. The reason why hatupatangi maendeleo hapa, especially in this regime yenye tuko, unapata kiongozi mwenye amechaguliwa anatengeneza uadui na viongozi wengine. Do you know MCA wa hapa hapa kwetu haongeangi na MP? That one you don't know. But remember ule MP amechaguliwa kurepresent all these wards. Gitothua iko under Ruiru constituency. Meaning if the MCA or the sitting MCA anaweza kuwa na good relationship with the MP, hata yeye ako na haki ya kwenda kuambia ule MP, barabara fulani najua iko under national government, but kuja unitengenezee. Kwa sababu hakuna barabara inatengenezwa national government na county, alafu inasema hii ni watu tu wa serikali kubwa ndio wanafaa kupitia, na hii ni ya watu tu wa county wanafaa kupitia. Ikitengenezwa ni kila mtu. Unanielewa? So hiyo ndio kitu tumekosa. Hiyo uhusiano ya viongozi. Mtu akiingia anavuta kwa kwake peke yake. You can't work alone. We have the women rep. Ana represent Kiambu yote. As an MCA or a leader from grassroots, you have the right to go and demand for resources for your people. Governor the same. Hata senator, hata kama kazi yake ni ya kuchunguza hizo zingine mambo za governor na nini, but pia unaweza enda ulobby something. Hata kama atakupea 100,000, kuja upatie youths, waambie youths, mko na group, registered group, kila mtu achukue tano tano, aongeze kwa nini yake, utakuwa umewasaidia. So hizo ndio vitu inafanya leaders wetu wanakosa kufulfill zile ahadi, kwa sababu now you want to work alone. But if you can go an extra mile, talk to the other elected leaders, utapata kazi ikiwa rahisi. The reason why Nishi, unaonanga mimi nikiongea na hawa viongozi wakikuja mashinani is because mi nimejenga link ama nimetengeneza link na hawa kila mtu. I'm not fighting anyone. Actually, one thing that I learned, never fight a leader that is above you. Because kesho utamhitaji. As much as we can have our political difference, but let not personalize it. Because kesho nitahitaji Nishi. Wacha tupigane, tushindane kuinua maisha ya watu. Lakini tusipigane like nikikuona wewe unataka kusonga nakuvuta nyuma. Kwa sababu tukimaliza hiyo race, kesho tutahitajiana. Yes.
So kuna mama hapa anaitwa Mama Gabi.
Amenitumia question that is talking about corruption. Sawa. So if you're gonna vie for the MCA, so the question is, corruption is a major issue in the county government. How will you fight it without becoming part of it?
Wacha niseme kitu ambayo ni joke but is serious, eh? It's a painful truth. Wanasemanga corruption is very sweet if you are part of it. And it's very tasteless when you are not part of it. Na I think corruption inaweza malizwa tu kuanzia huko juu, kwa sababu mara mingi inaanzia kule juu. But the people that initiate corruption ni grassroots people. Na inaanzanga hivi. Nishi leo hii nikisema nasimama kiti, hata utataka kujua naweza kufanyia nini. Wewe utaniuliza zangu ziko wapi. Inaanzanga na raia. Raia inataka 100. Nishi mshahara yangu si mingi. Hata biashara zinafanya hainiletei pesa mingi, inaletea enough for my family na kulipa bills zangu. But for me to satisfy you, I must go extra. Extra ni kusema lazima niende niombe. Nikienda kuomba ni deni nachukua, nikuje nikufurahishe. Juu wewe na wewe ndio unipatie kura yako, unahitaji shilingi mia ngapi? 200. So corruption inaanzia hapa mashinani, ikienda kule juu. So until the day the people are from grassroots will change their mind, which ni ngumu. Ni ngumu. Hawa watu wa chini ndio wanafanya viongozi wanakuwa corrupt. That one mimi nakwambia ukweli. Ukitembea hivi, Felo tuachie, Felo tuachie, wewe utatoa wapi? Utaomba. Ukiomba ni deni. So kumaanisha pia mimi nikiingia kwa kiti lazima nirudishe ile pesa. Ama yule kiongozi akiingia kwa kiti lazima arudishe ile deni alikuwa amepeana. Na mshahara yake maybe itoshi hiyo deni. So unafikiria atafanya nini? Corruption atafanya. So if the people at grassroots can change their mentality na waweke mambo, waseme kwamba ama waweke mambo ya kuitisha hii handout, then we can go somewhere. But kama handout will be the priority kwa watu wa chini, then kule juu hakuwezi kuwa sawa. Which hiyo ndio mimi nasemanga inaweza fanya corruption iishe.
Umesema watu ground
Ground ni noma. Ground ni noma.
Wakiitisha unawapea, Lakini hawajui kwenye umetoa.
Unawapea. Hajui mahali umetoa.
So watu kwa ground, umesikia corruption inaanzia na nyinyi, so you need to mwache corruption kabisa kabisa. So one thing I want you to tell the people of Gitothua. One thing.
I have so many things.
Just one good thing you should tell the people of Gitothua.
One good thing.
One good thing.
One good thing.
Yes.
To the people of Gitothua, let's unite and be together.
Rudia tena.
Let's unite and be together.
Why did you say that?
Why am I saying so? You know, Gitothua is like a cosmopolitan, and we have different communities. We have different interests, and we have different challenges. But I believe when we're together, it's very easy to fight our challenges and our problem. But when we are apart, we can never achieve anything. So that's why I'm saying unity of purpose matters a lot.
Okay.
People of Gitothua.
Okay, watu wa Gitothua, unite and be together, sawa. And okay, before we end the video, I just want to say thank you for coming.
But I have something, Nishy, before. I know our time is up, but allow me to say this.
Okay.
Dear the people of Gitothua, it is now that time that people are registering as voters. Please, let's take this opportunity to register as voters. You will never, I know some people have never been gotten any assistance from maybe these offices, but your number one or the number one priority that is always being looked at is whether you are a voter of that area. People have been complaining that they are not getting the bursary. You can never be given a bursary if you are not a voter in that area, whether it's a ward or it's a constituency. Even the MP always make it clearly that if you're not a voter of that area, if you're a voter from Juja, from Kiambu, go to Kiambu. If you're from Thika, go to Thika. So I'm just asking people to register as voter. Number two, please, to the people of Gitothua, I've listened to you And I want to plead with the people of BTL. You have always complained that you are not getting any development. But let me tell you, you are always being judged based on the votes that you have. Tafadhali watu wetu wa BTL, turegister kama wapiga kura. You are having, the reason why you are having, you are not getting development is because you are underrepresented from any office. The votes that you're having is only 1800, 1800, sorry. And the other parts have the highest number of votes. Please, watu wa BTL, register as voters. I'm talking to you directly because I know what is there, I know the figures. Because Nishi, the number of votes in BTL is 1800. And out of that 1800, 800 are people from outside. So when the resources are coming for the people of Gitothua, they will never, that number that is expected cannot get the development actually from bursary, SMEs and nini. Because the people from outside are already taking what is meant for the people of BTL. You get it?
Yeah.
Because all these candidates, all these leaders, they are registering people from outside and they are registering them in BTL and Tatu. So remember, you can't register these people if you are not satisfying their demands. Kwa sababu wakati wanakuja kuregister, lazima waambie nitawafanyia hii. But remember, they don't live here. They do, hata wajui Gitothua kwenyewe kwenye kunakaa. Au wanajua Nishi. So na wewe ukiingia lazima ukahakikishe bursary kama 100 ni zao. But you see, hizo bursary zikiwekwa watu wa BTL hawapati. Kwa sababu unaangaliwa wapiga kura. Wapiga kura vikiwekwa 1800, ule mwanasiasa ataangalia kwanza watu wake wa nchi. So that's why I'm asking even the youths, please and kindly go and register. If you are a new person registering for the first time, tembelea OJ, tembelea prison, tembelea Githunguri, tembelea Membley na register. If you are someone who is transferring the vote or his or her vote, tafadhali enda pale Ruiru Law Court, badilisha kura yako. Hatuwezi pata maendeleo bila kura. Yes.
Thank you so much. So I just wanted to say thank you and to give you your flowers because I've really seen you help a lot of people, especially me. My channel has grown because of your connection with people. And I just want to say thank you so much. And I know you're going to do much more than kenye umefanya sahi. If you have resources, kama Mungu anakubarikingi na ile kidogo ndajue if you can manage the biggest one. Right now, if Felix have resources, I'm telling you guys, tutatembea vizuri, barabara nywe, if he is vying for MCA. If he is, lazima nishinde nikirudia, if he is, right? So, thank you. Thank you so much for coming.
I have an announcement. This time round, Nishi, you have talked about promoting your channel and nini na nini. We have bigger things that are coming ahead of us. This time round, I'm not doing tournament. I've done it. I have a very big event that is coming up very soon. Wasanii pia nimewakumbuka.
Kama sisi.
Watu wa content creator wote wa Gitothua, tafadhali anza kushikana na sisi because we are coming with a bigger, bigger, bigger event. Actually, it's going to be one of the biggest concert ever in Gitothua.
In Gitothua,
Na itakuwa ni wasanii, we are giving them platform to do their own. We are going to have boxing, tutakuwa na tug of wars ya wamama.
Na mambavu.
Tutakuwa na vitu mingi. So watu wakuwe ready. Watu wakuwe ready because nimepanga vitu mingi. Nishi, kuna kitu niuma sana. Tunazika watu wengi sana. Na tunawazika na ni gonjwa zenye tukiweza identify mapema, tunaweza find a solution. So I've decided I'm going to come up with medical camps in Gitothua for the first time. It has never happened. So I'm going to come with such medical camps. I've partnered with different hospitals, which I'll mention as time goes. Nikitangaza saa hii ni mapema sana. We are making some arrangement and agreements with those church, sorry, hospitals. Watakuja huku, tutakuwa tunaangalia wale mama wazee wanashughulikiwa, ndio tuzuie hizi vifo za mapema ambazo zimekuwa zikiandaa watu wetu. So watu wakuwe tayari, wasanii.
Hii ni wakati wenu. Unajua mimi ni msanii. So mimi nimewapanga.
Wewe ndio wa kwanza. So wewe uko ready?
Watu wa ball niko ready. Watu wa ball, haimaanishi nimewaachilia, nitakuwa nakuja polepole, lakini sasa this time round nimesema wasanii wote, content creators, dancers, anything bora ni talent. Unajua kukula, unajua kudishi vizuri. Kama kina Sebis. Hii ni time yenu.
Hii ni time yao.
Hii ni time yenu.
Aya, sawa. We will be ready. Very. Tutakuwa ready. So utuambie ni dates gani.
Yeah.
Tukue ready.
Watu wakuwe ready.
So thank you so much, guys, for tuning in. Thank you so much for your support. Thank you for liking. Thank you for commenting. And hapo hivyo chini, like kama kuna kitu yenye imekuguza sana as we discussed with Felix, just comment in the comment section and atakuwa na respond hapo hivyo kwa comment section, sawa? So thank you so much. Subscribe, like, comment and share. See you to the next video, guys. Bye.
Bye.